Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa swali langu namba 10 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Kipanga, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa na serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu inawalenga vijana wenye sifa za kitaaluma za kujiunga na taasisi za elimu ya juu lakini hawana uwezo wa kumudu gharama za elimu. Aidha, upangaji na utoaji wa mikopo unaongozwa na sheria ya Bodi ya Mikopo sura namba 178 kwa kuzingatia sifa za msingi ambazo ni awe Mtanzania, awe amepata udahili wa masomo ya shahada au stashahada katika taasisi inayotambuliwa na serikali, asiwe na vyanzo vingine vinavyogharamia masomo yake, na kwa wanaoendelea na masomo ya mwaka wa pili, wa tatu na kuendelea wawe wamefaulu kuendelea na masomo yao katika mwaka unaofuata. Mheshimiwa Spika, kila mwaka bodi huandaa mwongozo unaopaswa kuzingatiwa na waombaji na kuweka masharti ya utoaji wa mikopo kwa mwaka husika. Pamoja na vigezo vilivyotajwa, mwongozo hueleza taratibu za kufuata wakati wa kuomba mkopo pasipo na kuangalia mwanafunzi kasoma shule ya binafsi au ya umma. Mheshimiwa Spika, iwapo muombaji atafuata maelezo yote kama yalivyo katika mwongozo wa mwaka husika na akawa ana vigezo vyote, hatutegemei pawepo na ugumu wowote katika kupata mkopo hata kama alisoma shule binafsi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Shule binafsi ni wadau wakubwa sana wa elimu katika taifa hili la Tanzania. Lakini imekuwa mara nyingi vijana hawa wakifika elimu ya juu wanakosa mikopo au kupata chini ya asilimia 40. Hatuoni kwamba tunawaonea watoto wengine wamesomeshwa kwa msaada wakiwemo yatima kuwazuia kuendelea na elimu ya juu? Swali la pili, serikali haioni sasa kuna umuhimu watoto wa nchi hii wote wapate mikopo flat rate, yani mikopo ya aina moja bila kugawa kwa asilimia, ili watoto wote wapate usawa katika taifa hili? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge Mwakagenda maswali mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi kwamba utoaji wa mikopo yetu hauzingatii mwanafunzi amesoma katika shule gani, iwe shule ya umma au shule ya serikali, alimradi amekidhi vile vigezo, wanafunzi hao wanawajibika kupata hiyo mikopo. Mheshimiwa Spika, ni kweli anachozungumza Mheshimiwa mbunge kwamba kumekuwa na changamoto wakati mwingine wa kupata asilimia chache sana ya mikopo hii. Tunafahamu kuwa juhudi za serikali bado zinaendelea Mheshimiwa Spika, za kuongeza wigo wa kupata mikopo hii kwa kuongeza bajeti yetu ya serikali. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu, serikali imeendelea kuongeza fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kutoka bilioni 464 mwaka 21/22 mpaka bilioni 738 23/24. Ni matumaini yetu kuwa ongezeko hili la bajeti litahakikisha kwamba wanafunzi wengi wanapata mikopo na kwa kiasi kikubwa cha mikopo. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge vile vile serikali imeendelea kufanya juhudi ya kutafuta wadau mbalimbali wa kuweza kuongeza nguvu. Na mpaka sasa tunavyozungumza, taasisi yetu ya benki ya NMB katika mwaka uliopita wa fedha iliweza kutenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo hii, na katika mwaka huu vile vile itatenga fedha hizo. Lengo la serikali ikiwa ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi wa elimu ya juu anapata mkopo na anapata mkopo katika kile kiasi ambacho kinachohitajika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu Mollel, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Je, ni lini serikali itaanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati ambao wana wanapata diploma na vyeti hapa nchini kwetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Saputo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu ya 23/24 jambo hili lilizungumzwa bayana katika bajeti kuu ya serikali. Serikali imetenga fedha kwa ajili ya utoaji mikopo kwa vyuo hivi vya kati na programu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, itaanza mwaka huu wa fedha.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, hauoni umuhimu sasa wa serikali kufanya mapitio ya sheria ya hii bodi ya mikopo ili kuweza kutatua changamoto nyingi ambazo watoto wa Kitanzania wanazipata kupata mikopo ya elimu ya juu? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Tweve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya mapitio. Mheshimiwa Spika, tunafahamu sheria hii ya bodi ya mikopo imeanza toka 2004 na miaka 19 sasa toka sheria hii ianze. Kwa hiyo hivi sasa tunafanya mapitio ili kuangalia vigezo, namna gani ya kuweza ku-update information zetu, lakini vile vile namna ya utoaji wa mikopo. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge na bunge lako tukufu, mpaka kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha shughuli hii itakuwa imekamilika na bodi yetu sasa itakuwa na sheria pamoja na miongozo ambayo itaendana sawa na kasi ya sasa.
Mheshimiwa Paulina, Dr. Paulina Nahato, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kuwapatia mikopo wanafunzi wote wenye ulemavu wa aina yoyote katika vyuo vyetu vikuu kwa 100%?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Nahato kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hivi sasa kigezo kimojawapo cha wanafunzi kupata mikopo ni wale wenye ulemavu. Naomba nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge, watoto wetu, vijana wetu wenye ulemavu wanapata mikopo kwa 100% na huo ndio mpango wa serikali Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anastasia Wambura, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini sasa serikali itaanzisha revolving fund ikiwa na maana kwamba zile fedha zinazokusanywa ziwekwe kwenye mfuko ambao ni fedha lindwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Wambura. Amezungumzia swala la revolving fund kama nilivyoeleza kwenye swali la nyongeza la Mheshimiwa Tweve nadhani kwamba hivi sasa tunafanya mapitio ya sheria ile, na katika mapitio yale tutakwenda kuangalia haya mambo yote pamoja na kuangalia kama mfuko unaweza kujiendesha, lakini vile vile unaweza kuendesha katika taratibu za kibenki ikiwemo na hii revolving fund. Kwa hiyo nimeondoa wasiwasi, jambo hili linafanywa kazi.
Mheshimiwa Rehema Migila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, NMB kama mdau wa elimu ameandaa bilioni 200 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini mikopo hii itatolewa kwa wale wanafunzi ambao wazazi wao ni wafanyakazi. Je, kuna mkakati gani wa kuhakikisha wale wanafunzi wanaohitaji mikopo ambao wazazi wao sio watumishi wanapata mikopo kwa asilimia zote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Migila kama ifuatavyo. Ni kweli wenzetu wa NMB walitenga fedha bilioni 200 katika mwaka uliopita wa fedha na mwaka huu watatenga tena kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili. Nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge, pamoja na kigezo kile cha mzazi awe ni mtumishi, lakini vile vile tumeweka kigezo cha mzazi kuwa mkulima, alimradi amejiunga au yupo ndani ya chama cha ushirika. Kwa hiyo wazazi wote ambao ni wafanyakazi, lakini wazazi wote ambao ni wakulima au wale ambao wako katika vyama mbalimbali wanahusika na mikopo hii, na tutakwenda kufanya review kwa kadri mahitaji yatakavyohitajika. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ili swala la mikopo lina changamoto hasa pale mtoto wa maskini anapokosa hata kama, yani hata ile asilimia ndogo haipati au anapata asilimia 40 na 60 hawezi kuipata. Katika huu mchakato wenu mnaoendelea nao ambao mnatazama upya jambo hili, mtazame namna wakati mnatenga zile fedha, zitengwe fedha kiasi kwa ajili ya wale watoto ambao mfumo unakuwa haujawatambua, lakini kwa kweli wana shida. Haijalishi popote aliposoma, hoja ni kwamba mzazi ana shida. Mwingine anaandika mzazi wangu ana kazi, lakini hiyo kazi anapata mshahara wa 100,000, yeye ni mfagizi.
Ni mfanyakazi kweli, lakini ni mfagizi. Ataweza kulipa ada kweli ya huyo mtoto? Kwa hiyo kesi kama hizi zipo nyingi. Wakati mnatazama huu mfumo, mtazame namna ya kutenga fedha kwa ajili ya hawa watoto ambao mfumo unakuwa umeshindwa kuwatambua, wanapokuja kwenu muweze kuwasaidia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.